Nyingine tena tunakutana katika kipindi chetu bomba kabisa cha Tuongee. Tuongee ni kipindi ambacho kinakupa burudani, lakini pia ni kipindi ambacho kinakupa furaha, kinakuelimisha na huwa tunadiskasi mambo mengi sana tunapokuwa tuko hapa studio. Lakini pia tunakuwa na mgeni, msanii ambaye tunahitaji kujua vitu vingi sana kutoka kwake, maisha yake, yeye na jamii inakuwaje, lakini kwenye swala zima la social media ana interact vipi na mashabiki zake. Lakini pia tunakuwa tuna maswali na majibu ya papo kwa hapo ambapo mgeni wetu atatakiwa kutujuza kati ya kujibu ndio au hapana. Mimi naitwa Princess Diana, all the way from Royal Family. Siko peke yangu studio, always inakuwaga na mtu ambaye mimi na yeye mara nyingi watu hivi sana, yani kwa sababu ana mambo mengi sana. Atajitambulisha mwenyewe kwa sababu jina lake ni refu sana.
Kama alivyosema bwana, mimi ndo Mswahili. Mswahili, Mswahili, mtoto wa Uswahilini. Sema basi tu mavazi yananilinda haya, na rangi kidogo Mwenyezi Mungu kanijalia, mashallah. Lakini hawa watoto wakishua mimi sipatane nao kwa sababu wao wanatuchukulia sisi maboya. Yule tuelewa. Kwa hiyo karibuni sana katika kipindi cha Tuongee, wapenzi watazamaji. Huyu ni mtani wangu bwana, rafiki yangu. Kama alivyokuambia kwamba kipindi chetu cha Tuongee kina vitu mbalimbali, kinaelimisha na kufurahisha, na vile vile tunao wageni tofauti tofauti ambao wanakuja katika kipindi chetu. Na wageni hao bwana, kila mtu ana changamoto zake. Huyu wa leo nadhani atakufanya wewe ukitoka hapo ukatafute wanahitaji Plaster of Paris POP lile kwa ajili ya mbavu zako, kwa sababu ni moja kati ya wachekeshaji wazuri sana ninaowafahamu katika industry yetu hii ya sanaa ya maigizo, lakini vile vile ana kazi nyingine anazifanya.
Spare.
Kwa hiyo tutapata kuzijua na kuzisikiliza. Unaambiwaje? Ukikosa mtoto ubebe nini?
Jiwe.
Sasa jiwe ndio litabebeka leo. Bwana, twende tutarudi tukutambulishe kwa mgeni wetu. Nani na anafanya nini na nini hicho ambacho nilikwambia lazima utafute, wanahitaji hiyo.
Mbavu zako za ziada.
Mbavu za bandia. Tunarudi. Karibu tena, kama nilivyokuambia kwenye Tuongee leo, leo ni kucheka tu. Yaani leo mwenyewe kwa sababu hapa ulikuta hivi nilikuwa nacheka balaa. Bwana, mgeni wetu mimi sitaki kumtambulisha. Ngoja ajitambulishe mwenyewe, umjue na umfahamu. Ila kumbuka tutaongea vitu vingi sana na ndugu yetu. Ndugu yangu, karibu sana kwanza katika kipindi cha Tuongee.
Ashe.
Alafu pili nataka ujitambulishe watu wakufahamu. Majina yako rasmi ni nani na wewe unafanya kitu gani na kazi yako ni nini? Karibu sana.
Anaitwa Kapalalai Ole Mwelel AKKKKKK Henry Samu ya Boma, kama watu wengine ambao wanazungumzaga yenye KK sao. Sasa mimi ndo hapo nachomekea hapa. Ama unaweza ukaandika tu MC Masai underscore, kwisha kazi umemaliza.
Mzee Masai anafanya kazi gani?
MC Masai anafanya kazi hivi.
Nyingi.
Kazi ambayo imezunguka jamii kwa ujumla na kila kitu. Kwanza hapo unaweza kuamka asubuhi ukaenda kachunga ng'ombe, ukatoka hapo ukaenda kuzunguka ukakamua ng'ombe maziwa, ukatoka hapo ukaleta mbuzi hapa, ukasema vijana leteni hapa tu. Yaani mzunguko wa maisha ya kila jamii sisi tunafanya.
Nimesikia hapo wakati unaongea hapo umesema unaitwa sijui nani hapo, siwezi kulitamka vizuri jina lake, lakini kuna AKA. Hivi AKA ni, unajua watu wengi tumeshazoea AKA, AKA, AKA inamaanisha nini? Yaani una maana gani ukisema mtu AKA?
Ndugu yako nikwambie kitu moja, mimi hata mimi sijui.
Bwana, huyu bwana ndo bwana Kapalalai na ndio mgeni wetu leo tuliokopo naye. Anakuambia yeye AKA.
Mimi nasikiaga kwa watu tu. Na mimi nikasema na mimi niwekee hapo.
Umeona
Kwani si kila mtu anafanya mambo yake tu na
Ndio ile unasikia niweke AKA ya moto.
leta ikee hapo, mimi sikulagi ya baridi, eka ya moto.
Ila sasa unajua nini Mswahili, mimi kitu ambacho huwa kinanishangazaga kwa Mmasai huyu, kila siku nikimuona, yani lazima hizi zinaitwaje?
Namoka. Namoka. Hii inamoka.
Kuna jina lake lingine bana.
Chakacha.
No, chachacha.
Chachacha, chachacha.
Chachacha.
Hiyo mambo yenu nyie ya Kiswahili. Hii inaitwa namoka. Mbona hii ya hii inaitwa moka, ile nyingine ambayo mnafaga ile wa mama mpaka mnashindwa kutembea, visigino imekaa juu juu na mnaweka majina yenu. Hii ya kwetu na sisi tumeleta majina inaitwa namoka. Hii.
Nataka kujua kwa nini kila ninapokuona wewe yani lazima yani hizi ziwe smart, yani zinang'aa, huwa unabadilisha ama inakuwaje?
Kwanza hapana, sijabadilishi kitu. Sema tu kwamba uzuri ya Masai ya mimi hapa ni Masai ambaye kwa huku mjini mnaita mashaboralo.
Sharobalo.
Sharobaro.
Kama ya losema jamaa. Kwa hiyo sasa Shaboralo mi bana Kiswahili sijui.
Umesema nini?
Mimi sijuagi bana hiyo kitu kingine. Wewe sasa mnakuta Masai sio lazima ile kipindi ya 2020 ni kipindi ambaye mtu unataka hiyo kujiongeza. Alafu uwe kidogo hata ukipita mtaani yo yeah, mimi ni so mchafu. Mimi ni Masai msafi. Masai ambaye hata najipaka sangu nani ile perfume ya kufanya hivi. Mtu unapita unanukia safi. Kwa hiyo hamna mambo ya longolongo.
Bwana huyu jamaa ndio maana nikasema kipindi chetu cha leo jamani mtatusamehe kwa sababu kuvumilia kucheka ukiwa na huyu jamaa ni kazi ngumu sana.
Ni kazi.
Bwana Kapalalai, mimi nilikuwa nataka nijue vitu vitatu ambavyo vitanisaidia mimi pia, lakini na watazamaji kule nyumbani wataweza kuvifahamu. Msanii kwenye maisha haya ya sanaa na jamii inayotuzunguka kwa ujumla, wewe unaishi nayo vipi ukizingatia kwanza kutokana na sanaa yako unayoifanya yeye kama hiyo kucheza kama Mmasai na nini, inakuwaje katika jamii inayokuzunguka? Wanajua wewe ni Mmasai au unaishi nao vipi? Watoto, maana najua watoto wanapenda sana kutania tania wa Masai. Inakuwaje kana jamii, yani usanii wako na jamii inakuwaje?
Kitu kimoja ambaye sisi tunataka kujua, sisi ambaye tunafanya mambo haya ya sanaa ya kuigiza maigizo, ni kujitambua tu katika ile jamii ambayo imekuzunguka. Kwa hiyo si kama mimi hapa kwa mfano nikikuwa kwa jamii yangu kule nyumbani na nini, wanajua na wanafurahiaga hata mimi nikirudi nyumbani, watoto wale wanaona, yani wanaelewa kabisa kwamba huyu mtu ni mtu wa namna gani.
Okay. Hivi mimi nataka kujua, yani ulishawahi kukutana na changamoto ambayo yani hiyo changamoto jinsi ulivyoipitia mpaka ukajuta, yani kwa nini mimi nimekuwa Kapalalai? Au labda una yani familia yako kwa ujumla inakuchukuliaje wewe kama Kapalalai?
Familia yangu kwa mwanzo ilikuwa haielewi.
Okay.
Lakini nilishangaa siku zile nimeonekana kwenye video. Yeah, mzee siku hiyo anasema, anapigia mimi simu anasema, hey, we, lini tena unarudia nikuone kwenye video?
Mhm.
Nikasema kumbe mnajuaga vitu ambavyo vinaleta matunda baadaye, lakini vikiwa mwanzoni mwanzoni huwa mnakataa. Mwanzoni alikuwa anakataa, mzee imegoma, imegoma. Nikasema mzee mimi naenda hapa. Kwa sababu kila mtu ana focus kwenye kitu yake, si ndio?
Okay.
Kwa hiyo sasa mimi nikaa nimefocus kwenye kitu yangu ambayo mimi natakiwa kufanya.
Mhm.
Sasa mzee sasa nikamuuliza, mzee kwani wewe wakati unakuwa, kwani babu alikuwaga anakuuliza usifanye, mbona uko huku kwenye hii kitu mambo yako mengine ambayo unajua tofauti na watu wengine, ina maana umechagua kwa hiyo, si ndio?
Mhm.
Mbona mimi nikitaka kuchagua ya kwangu na nilamisisha mimi niingie kwenye hii nyingine ambayo mimi sijataka. Kwa hiyo kila mtu akae mahali. Mzee akang'ang'ana, akang'ang'ana, nikasema hapana. Kila mtu atakuwa maisha yake. Lakini sasa mwisho mwanzo ile katikati hapo alipoanza kuja kuona mimi kwenye video, video haidanganyi. Hii video ambayo hata mimi naongea leo hapa, mtu nyingi naona unajua.
Na ndiko of course.
Sasa nilipoona tu siku hiyo nikaona mzee kanipigia simu. We, nimekuona huko. Alafu sasa mbaya zaidi kule mtaani kwetu, kijijini kwetu. Ilifonekana tu ile video, si watu wa kijiji wengine hawajawahi kuonekana bwana. Ni mimi ndo nimeonekana sasa hiyo.
Kwa hiyo mzee ukauza sura.
Basi kwanza mzee ameletewa salamu yeye tu. Mzee tumeona mtoto yako, tumeona jamani safi sana anafanya. Mzee akapiga, kijana, nimesikia bana unaonekana, unaonekana wapi? Nikamwambia mzee unajifanya uoni wewe ama basi mzee akafurahi pale. Tokea siku ile akasema bana, kama nilikuwa nakosea huku nyuma kukuambia kitu jinsi ufanye mambo yako, kwa sasa hivi naachia tu uendelee kufanya. Akanipa tu baraka zote nikaendelea kufanya. Kwa hiyo nashukuru hiyo, tunaenda vizuri.
Na hapo mimi nataka kujua wewe ujumbe wako kupitia kipindi hiki cha Tuongee na sisi tunavyoongea, na kama itawafikia wazazi wanaoangalia nyumbani kama ni mzazi au pia watu wote wanaoishi na watu wenye vipaji lakini wamekuwa wakitumia namna moja ama nyingine kuwarudisha nyuma, kuwakatisha tamaa, kwa kutouamini kitu ambacho mtu mwanae au mtu anayemlea ana kipaji nacho. Wewe kwa fursa hii unawaambiaje kwa kutumia nafasi hii?
Yaani sio kwamba tunawaambia kwa sababu mimi naye mtoto sasa hivi natemegea akikua naangalia pale nataka kufanyaje. Sawa. Kama anataka kuendesha gari basi akaendesha gari. Kama anataka kufanya sijui kitu gani afanye. Kwa mtoto anapokuwa, hata baba nene mwambia sasa hivi ananiangalia. Mtoto akikua ukiona naye kitu kipaji labda anacheza mpira, endeleza mpira wake acheze. Kama unajua anajua kufanya mambo ya vichekesho, mambo ya kuigiza, mambo ya kufanyaje, Peleka pale, uendeleza tu, yeye aendelee kwenda mbele. Kwa sababu unaweza ukamkataza mtoto alafu baadaye ukaja ukakosa kile kitu ame. Sasa hivi unaambiwa kwenye kila nyumba sasa hivi walivyosikia tu ile mchezaji ya Tanzania, nani ile kubwa ile?
Samata.
Hiyo samani.
Samata.
Sasa alivyosikia ile Samata, basi kila nyumba mtoto cheza mpira unalazimishwa. Analazimishwa na mama na babake. Si nimesema uende mazoezini ukacheza mpira, uone sasa hivi mpira unalipa. Sasa hii ndo anakumbuka wakati muda umekwenda. Kwa hiyo vitu hivi ni kwa pia wazazi ni waeleze tu kwamba vipaji ya mtoto inatakiwa ikuswe ili baadaye anakuletea matunda mazuri kama babake hiyo nani.
Kapalalai, mimi bado niko na wewe. Umesema hapa kwamba una mtoto na una mke, si ndio?
Okay. Ndio.
Mke wako anaichukuliaje kazi yako? Lakini pia je, unajua mara nyingi naamini mke ndo kidogo anakuwa ana interact sana na watu wa kwenye jamii yako.
Ndio.
Anapata feedback gani kuhusu wewe ikiwa kama yeye mume wake ni nanilii, ni muigizaji, anafanya sanaa? Yaani inamletea changamoto gani yeye kwenye maisha yake ya kawaida?
Kwanza kabla hata hatujafika hapo, ninamshukuru yeye kwa sababu pia nimempata mwanamke ambaye anajua kazi yangu.
Okay.
Unajua?
Bwana kwanza, bwana makofi kwanza.
Sawa?
Ni Wamasai wachache sana nilishawahi kukutana nao mimi
Eh?
Aha.
wakamsifia mke wake nyumbani kwamba yeye ndio alisababisha kufika hapa.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwanza kwa hiyo jamani, huyu ni Mmasai wa kwanza kuappreciate kitu anachokifanyiwa na mke wake.
Ni kweli.
Safi sana.
Kwa hiyo mke wangu mimi hata si umeona nilisema hapa, mbona unang'aa, mbona ukitoka? Yaani sasa hivi nikitoka hivi, nikienda nyumbani anahisi haijulikani kwamba umefanyia show sasa hivi mara moja ama mara mbili au mara ngapi.
Eh. Mhm.
Nikifika nyumbani inatolewa, inafuliwa, inawekwa kwa ajili ya kazi nyingine.
Wow. Shout out kwa mamake Kapalalai jamani. Mrs. Kapalalai. Yeah.
Amekutagi, hajakutagi.
Kapalalai,
Manake naye ni mfukunyuku kwenye mitandao.
Oh.
bibi bado pia nataka kujua kwenye maisha haya ya sanaa ambayo umekuwa kwa muda mrefu, umesema umekuwa unaigiza na nini. Nadhani unaweza labda kushawahi kutokea tukio lolote ambalo kwenye maisha yako ambalo limesababishwa na sanaa ambalo ukalijutia au likawahi kukuumiza kwa namna moja ama nyingine, bwana, kwa sababu mimi bwana sanaa ndo kitu changu nakupenda, lakini hili tukio limetokea kwa sababu mimi napenda sana sanaa. Ambalo ulishawahi labda kukatisha tamaa kwa namna moja ama nyingine, ukasema bwana mimi sanaa basi, kwa sababu sanaa iliyosababisha kuwa hivi.
Kunikatisha tamaa ya mimi kufanya sanaa haijakatisha, ila sanaa kama iko kwenye damu inakuwepo tu, unaweza ukapumzika, au wengine wanasema unadurisha mpira kwa kipa alafu unaanza moja.
Kwa kipa.
Sasa ilitokea tu hapa, kama mimi nilikuwa nimekaa nimefanya kazi za sanaa kwenye channel moja hapa nani kwetu Tanzania. Nilifanya kama miaka 4. Ile miaka 4 mkataba ulikuwa ni wa kawaida wa kukubaliana kwamba kinachopatikana basi tunakaa mezani tunazungumza inaenda. Lakini baadaye nafikiri ile bosi ambaye alikuwa anaona kabisa kwamba tunafanya sasa tunakwenda baada muda mzuri baadaye itakuja tutapata matunda yale mazuri sasa kugawana. Si unajua mnafikia mahali sasa mnajua kabisa hapa kuna neema inafunguka.
Mm.
Lakini mwisho wa siku mwenzetu akatuletea badala ya kutuletea mkataba mzuri, yeye akatuletea masharti ya kazi. Tukamuuliza bosi, huu ni mkataba ama ni masharti ya kazi? Akasema huu ndio mkataba jazi. Nikamwambia mimi sijazi. Akasema kama usipojaza basi umejifukuzisha mwenyewe. Nikasema itakuwa vizuri zaidi ili nikajipange upya nianze. Kwa hiyo ilinitengenezea kichwa changu kidogo, nikafikiria mara nane nane, nikafikiria sana, lakini nilirudi nyuma tu, alafu nikasema nitaanza upya kufanya.
Yeah.
Kwa sababu haiwezekani nikakaa miaka 4, tukafanya wote kwa pamoja tukaenda, alafu katikati hapo kwa sababu kuna mchusi unaingia mpunga, basi wewe ndio uanze kutengeneza. Sasa mkataba wake hata kama nyie mko kwa bosi wenu, si mkataba mnakaa mtu mbili?
Mhm.
Si unaandika bana, labda mkataba upande wangu ni hivi na upande wa mwajiri ni hivi. Si ndio inavyokuwa hivyo?
Mhm.
Sijui kama niko sahihi.
Yeah.
Ndio.
Ndio inavyokuwa hivi.
Ndio kuwa.
Lakini sasa ile iliyokuja iko upande mmoja tu kwangu inabana. Sasa nikauliza hii ni mkataba ama ni masharti ya kazi?
Mimi naomba kuuliza hivi huyu kweli ni Masai au ni Mchaga jamani?
Kwa sababu mtu unaangalia, nikasema naacha sifanyi. Akasema basi kama usipojaza mkataba huo, nikasema mimi huu sio mkataba, sijazi. Hii ni sheria za kazi ambayo hata ukienda kwa ofisi yako unakuta imebandikwa pale. Wai kazini, sijui fanyaje, sijui na nini na nini, usipofanya hivi sijui umefanya. Nikasema na wewe bosi ya kwako iko wapi sasa? Ukichelewa wewe si tufanyeje? Umeona?
Okay, jamani huyo anaitwa Kapalalai.
Kwa hiyo ni
Kwa wapenzi, kama nilivyowaambia wapenzi watazamaji, Leo unaona mimi mwenyewe Mswahili hadi nimekuwa maneno sina kwa sababu huyu bwana mimi ni moja. Ngoja kwanza nikwambie. Na nikwambie bwana Kapalalai, wewe ni you are my best comedian hapa Tanzania.
Thank you very much.
Mimi wewe ukikaa ukiongea mzee, mpaka unaona nimeongea Kiingereza.
Yaani umeniwahi
Unaona mpinzani wangu, eh? Mpinzani wangu anajaribu, lakini
nilitaka kusema yani leo mpaka Mswahili wakaongea Kiingereza kweli.
huyu bwana anafanya comedy fulani ambayo iko very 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 real. Yaani ni maisha ambayo tunaishi kila siku na ni watu tunawaona, lakini kama tulivyokuambia leo mpenzi mtazamaji, leo ni kucheka tu kwa sababu tuliokuwa naye hapa ni moja kati ya wasanii na comedian mkubwa sana hapa Tanzania. Bwana Kapalalai, kabla tuende kwenye short break, kwa haraka haraka, kwa maneno mawili matatu manne matano hivi, hebu niambie wewe ni kitu gani unashindwa kufanya kwa sababu ya sanaa? Kwa sababu wewe ni msanii lakini kuna kitu unashindwa kufanya.
Kwa sababu mimi ni msanii alafu kuna kitu nashindwa kufanya.
Yaani kwenye maisha ya kawaida unatamani ufanye kitu fulani, lakini ukisha
Basi hamna. Mimi nafanya kitu yoyote.
Unafanya kila kitu.
Kila kitu ikikaa mbele yako hainisuii chochote kwa sababu tunarudi pale pale kwenye kujitambua.
Yaani usanii wako wewe kukuzuii kufanya kitu kingine.
Ukishajitambua we ni nani, unaweza wewe huwezi kufanya, huwezi kunanili kufanya biashara kusuka mama wakati sisi tunafanya biashara kusuka mama mtaani. Nishindwa kumsuka eti kupata hela eti kwa sababu mimi sina kwenda. Mimi lazima nimsuke nipate hela maisha yaende.
Bwana, tukapate kwanza break fupi ndo turudi huko, kwa sababu mimi nataka kujua sana hapo kwenye swala la kina mama na Masai kwenye kusuka inakuwaje. Sijui umeelewa. Kwenye swala la mama wa mama na Masai inakuwaje. Tupate break fupi alafu tutarudi tena. This is Tuongee na tunaongea leo na Masai.
bado tuko na Kapalalai studio tukiendelea kupiga naye story mbili tatu, kuendelea kujua maisha yake. Kama ulivyomuona ana confidence ya kutosha yani. Yaani leo mpaka Mswahili mwenyewe kaekwa hapa, afu watu wanakimbia naye yani. Kapalalai, mimi nataka kujua, mimi na mtazamaji wangu nyumbani, lakini na Mswahili pia tunataka kufahamu social media zinakusaidiaje wewe kama msanii? Na je, zina hasara au zina faida gani kwako ukiwa kama msanii?
Nini?
Social media, yani mitandao ya kijamii.
Hizi Instagram, WhatsApp,
WhatsApp, Facebook, yes.
Ah, hiyo. Simuseme hiyo sasa, unaanza kuleta hiyo mambo ya Kiswahili
Huyu ngoja kabisa. Sasa huyu mtoto wa kishua, mimi tangu mwanzo nakwambia, mimi kwetu tunapotokea uswahilini, blaza, haya mavazi tunajua tunakuja kazini kwa watu hapa lazima utaambiwa dress code, lakini mimi bwana kwetu uswazi.
Eh. Ndio.
Maisha yetu uswahilini. Nilikuwa namwambia huyu mtoto, namwambia aamini, sisi tunapiga pasi ndefu asubuhi mpaka jioni. Sijui umenielewa?
Sasa.
Sisi unapika ugali lakini mboga unaenda nyumba ya tatu pale kwenda kuchukua mboga. Yaani kabisa plani yako unatafuta hela, unatafuta hela ya unga. Mboga unakuja kuchukua baadaye. Kwa hiyo mitandao ya kijamii imekuwa na changamoto sana nyingi.
Ndio. Swali lilikuwa naulizaje?
Yani ni kwamba nilikuwa nasemaje?
Ina faida gani au hasara gani?
Yani mitandao ya kijamii ina faida gani? Yani unaitumiaje na ina faida au ina hasara kuwepo yani?
Mimi kwa upande wangu mimi mitandao ya kijamii hiyo sijui mnaita Facebook, mnaita sijui Instagram, mnasema YouTube, si ndio? Hiyo ingine sijui Twitter, ile sijui nini, yeah?
Twitter.
Hiyo.
Watazamaji mtuvumilie, yani tunabidi tuendane na lugha yake jinsi anavyozungumza.
Kwa hiyo mitandao kama hii kwa upande wangu mimi hapa, mimi naenda nayo vizuri kwa sababu na tukisema naenda kuuza ng'ombe, naweza nikatupia piga picha pale, nikaweka ng'ombe, nikatuma. Naandika pale bana nauza hii hapa labda 80,000 ama milioni 2 ama milioni 1. Naweka na namba ya simu pale. Mtu anakuja anasema bana nataka hii, nataka hiyo, nataka hii. Ama kama ni biashara nyingine hata ni nini basi unaposti pale. Mimi ndo natumia hivyo kwenye mitandao ya kijamii.
Na wewe inaona inasaidia.
Inasaidia sana, inasaidia. Yaani kwa mambo mengine mengine hapana, kwa mimi nafanyia biashara sana.
Wewe una Instagram, una nini?
Mimi naye yote. Yote, yote.
Facebook ipo.
Sina mara kwanza si nimekwambia mimi ni Masai Shaboralo. Sasa Shaboralo unashindwa hiyo uliosema.
Sharobaro.
Unashindwaje kuwa na vitu kama hii sasa hii make science na technology
Teknolojia.
hiyo.
Wala huyu anaitwa Kapalalai kama nilivyosema.
Unashindwaje?
Kwa hiyo mitandao ya kijamii lakini sasa imekuwa na wimbi kubwa, imegubikwa na wimbi kubwa la kutumia kinyume na utaratibu unavyotaka. Mpaka nadhani unafahamu kwamba serikali imetengeneza sheria rasmi kwa ajili ya kutokana na watu kutoa taarifa ambazo sio rasmi. Mtu akipata taarifa yake bwana, kesho bwana, jamani, kwanza hivi unajua kwamba kuna corona. Corona, unajua corona?
Nimesikia. Nafikiri itakuwa ni mtandao mpya ya simu.
Oh.
Ni mpya nasikia sikia tu watu wanasema hey, hey, hey. Nikasema nipate hata focha yake na mimi Allah niweke.
Haya, Mswahili, naomba tustopishe kila kitu tuanze kuelezana kwanza juu ya swala zima la corona.
Bwana, mimi nimegundua kama Masai bwana, corona alikuwa hajui corona ni nini.
Kwa nini kuna ni
Corona bwana ni ugonjwa bwana, ni virusi ambavyo vimeanzia China huko vinavyoshambulia mfumo wa hewa, mfumo wa juu wa hewa, ambavyo hivyo unaweza kukishikana na mtu mikono alafu ukajishika sehemu ambazo ya kinywa, pua au macho. Kwa vile virusi unavisafirisha kutoka hapa kuvipeleka kule, na mpaka sasa hivi hakujapatikana dawa. Kwa hiyo ni kufuata utaalamu na ushauri unaotolewa na madaktari, kutokushikana mikono, kutoka sehemu ya mikusanyiko.
Wala chanjo.
Ndio maana unaona tulivyokuja hapa tujasalimiana kwa mikono mzee, na kuna ile sanitizer kwa ajili ya kuweka mikononi kuua vile vijidudu kama umeshika.
Ndio maana nimekuja nimeingia hapa ofisini hapo mwaswani hapo. Nikaambiwa eti fanya minya hapo hicho kidude. Na minya kidude afu kuna kitu inatokea hapo na nao hivi mkono.
Hiyo inaitwa sanitizer.
Nauliza mbona nimejiuliza mara nyingi hapa nikasema huu siku hizi ndo nini ndo wasungu wanaleta mambo yao.
I hope lakini haukupaka usoni ukafikiri kwamba ni mafuta.
Na bado kidogo ningeweka kwa uso. Kweli wewe kama ulikuwepo nilikuwa nipaka nikasema la wewe kama ni hivyo basi mafuta hayo unajipaka na usoni. Kumbe sio. Nani?
Kwa hiyo sasa vitu kama hivi kuna watu wanasambaza katika mitandao ya kijamii taarifa tofauti. Wewe unachukuliaje faida kubwa ukiacha hiyo kama ulivyo unatumia mitandao kwa kupiga picha, ni faida kubwa kwa upande wako ya mitandao ya kijamii, au unaweza kuona faida kwa wananchi ya mitandao ya kijamii ni ipi unavyoidhani kwa ujumla?
Faida ya wananchi ya mitandao ya kijamii ni kutoa taarifa ambayo ni sahihi. Ile ni faida kubwa sana. Ukitoa taarifa ambayo ni sahihi na taarifa ambayo ni inatakiwa itolewe, kwa sababu kuna taarifa nyingine na kuna kitu kingine inatokea lakini hairuhusiwi kutolewa.
No.
Sawa? Sasa mtu mwingine tu hiyo ni kimbelembele chake anajitoleshea kitu ambaye hajaambiwa. Sawa? Alafu huko ni hiyo faida nimekuelekeza, lakini hapo kwenye hii nanili ya kujipaka hivi.
Sanitizer.
Nataka niseme kitu moja. Kwani ile inauzwa?
Ile inauzwa.
Oh, mtu unaenda kununua sehemu
Maduka la
Unanunua kwenye pharmacy hizi au supermarket ndo zinapatikana huko.
na vipi hawa watu ambao nasunguka? Maana hata wakati na nimeshuka kwenye gari kule nakuja hivi nimekuta kuna vijana saizi eti mtu wanaweka pale kunawa sijui wanasema 500. Hiyo inakuaje? Mtu ameshafanya biashara. Eti mtu wameweka kibeseni pale, ameweka na ile maji iko hapa na kile kidubwasha kiko hapa. Kwa hiyo ukipita hivi ukiona mambo yamekuwa magumu unapitia kunawa 500 au buku.
Kaka, na
Sasa hiyo ni sahihi kwenye serikali ama
kwa utaratibu, unajua mimi kwenye swala la kipi sahihi sio sahihi, mara nyingi napenda kumwachia mtoto wa kishua hapo aeleze, lakini kwa upande wetu sisi wa Uswahilini, kwa sababu hili janga lilivyokuja nilikuwa kila siku namueleza huyu binti kwamba hili janga bado tunahitaji elimu kubwa sana, watu tunaoishi katika maisha yetu tunajua ya mchanganyiko Uswahilini.
Ndio.
Sasa kuzitaja sehemu gani, lakini kwetu tunapokaa tunafahamiana tunaishi sehemu za namna gani. Kwa hiyo lakini kumekuwa na wimbi kubwa la kutokuelewa utaratibu, kwa sababu kama hivyo mtu anakuja anauza hizo sijui sehemu ya kunawa 500, unaponawa mara moja ukaondoka kaenda mbele tena, ukishafanya ukishika kitu itabidi urudi tena pale kunawa, na wale jamaa hawako kila sehemu. Kwa hiyo muhimu kulikoelekezwa ni kutembea na hizo dawa za kusafishia mikono ambazo zinaitwa sanitizer kama ulizoziona mlangoni. Vile vile kunawa na maji yanayotiririka na sabuni muda wote, kuzuia kupeleka mikono katika sehemu hizo nilizokuambia ya kinywa, pua na macho. Lakini lipi sahihi lipi sio sahihi, mimi nikielezea huyu atanipinya, kwa sababu si kwetu kufuata mambo sahihi, kwa sababu si unaambia hivi mgeni njoo
Mwenyeji
mwenyeji
mwenyeji apone.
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 Hii kwetu ilivyokuja corona, Waswahili kwetu imekuwa kama fursa. Sio wewe unaona watu washapata kazi ya kuweza kuweka ndoo ya maji.
Nashangaa hii ni fursa. Kwani mgonjwa ukuje leo kama mnasema ugonjwa, mimi nilikuwa sijui. Bora hata mmeniambia hapa nikitoka nipeleke hiyo sanitizer kwa nyumbani kwangu, waete tuwe tunanawa. Na kunawa ni mara ngapi? Maana sasa mke wangu isije kanawa ndo kila saa.
Inategemea unapokuwa umeshika kitu ambacho unadhani mikono yako itakuwa imechafuka, lazima unawe, lakini huwezi kuwa umekaa tu hapa tena ukanawa.
Alafu nanawa.
Lakini kila unapotaka kula lazima, au unataka kupeleka mkono mdomoni kula kitu, lazima unawe mikono.
Lakini pia na kujaribu kusafisha kwenye sehemu ambazo watu watashika sana kama vitasa vya mlango, umeona hivyo pia unatakiwa uvisafishe mara nyingi na yes, ili hata mtu mwingine akija kushika inakuwa sio rahisi kuachia maambukizi, kwa sababu hata hivyo wameshatangaza kwamba vile virusi vina survive muda gani vinapokuwa mkononi kwa mtu mpaka vinafikia Kufa nafikiri ni kama masaa 7 hivi.
Na hiyo dawa. Ah, sawa.
Sasa taarifa ziko nyingi, kuna wengine wanasema siku 3, lakini mimi ninachoshauri tusikilize sana mamlaka husika.
Umeona? He. Yes. Na hapo ndo maana tunasema watu watumie vizuri mitandao ya kijamii.
Wa bwana zee.
Sawa.
Na ndio maana lengo letu kubwa tunailenga, kwa sababu mitandao ya kijamii imekuwa sasa hivi ni source kubwa ya information katika vitu vingi sana.
Yeah. Watu wengi kwanza siku hizi hawaangalii taarifa ya habari.
Nadhani hata taasisi nazo zimekuwa zikitumia mitandao ya kijamii kuelekeza mambo tofauti tofauti, vyama, watu binafsi. Siku hizi mpaka vikao vya harusi mzee vinafanyika kwenye mitandao, kwa mna
Kwenye
Yes.
mtu tukutane kutane ile.
mtandao kweli.
Kwanza corona hii mikusanyiko imezuliwa. Masai, mimi nataka nikuulize jambo moja lingine.
Mhm.
Wewe unapenda kupiga picha?
Yeah.
Kupiga?
Picha hizo unapenda kupiga picha? Yaani labda umekaa kama hivi hapo ukapiga picha, alafu unaposti kwenye, unaweka kwenye mitandao yako ya kijamii.
Naweza. Nawesaga hiyo, nawesaga.
Mhm.
Unaweka tu unaona bwana Masai leo kapendeza, leo kavaa nini mnaita hiyo?
Namoka.
Na moka mpya, sijui labda kavaa hiyo nini mpya unapigaga.
Aha.
Sasa ushawahi kupiga picha ambayo inakuonyesha maungo yako ya siri alafu ukaiweka katika mitandao?
We, wa, ai, yo. Yaani marani apige picha ambayo inaonyesha ile kila kitu. Hapana, hiyo hatutakagi hiyo kitu.
Ah, lakini si inaweza ikakusaidia wewe kama msanii kukubusti, kufika level fulani kila mtu akakufahamu kwamba Kapalalai ni nani.
Mama, sikiliza nikwambie.
Eh?
Wewe nijue mimi kwa uso wangu, lakini sio ujue kitu kingine. Sawa?
Sasa labda kama unamuonyesha labda bwana mimi na
Na nani?
Mashallah,
Nani?
make
Hamna haja kuonyesha kwa sababu
nimejaliwa wewe sio, yaani hauna kinini wanaita kibamia.
kibamia.
sikiliza nikwambie, wewe fanya research yako yote, uliza Masai ukoje.
Uh-huh.
Wewe ukishaambiwa tu Masai bana, au utafuta hata warembo rembo kama wewe wenzako, alafu sema hivi Masai ulisha kwa naye kwa na Masai huko, alafu atakwambia.
Mm.
Sisi hamnaga haja ya kujitangaza eti unapiga picha sijui nini.
Ah, lakini sasa nani?
Hakuna. Sisi automatic wa Masai
Eh? Eh.
nani anajua.
Sasa kuna baadhi ya wasanii sasa hivi wana, kama alivyosema Mswahili, wanatumia mitandao ya kijamii ndivyo sivyo. Wanaachia video zao za faragha. Umeona eh? Yaani inakuwa ni mtu akiona kwa mfano kama yeye ni msanii afu hajaonekana labda muda mrefu, watu kama wamemsahau, yaani anatumia hiyo opportunity kuwakumbusha watu kwa kuachia video kama hizo.
Sasa unakumbusha watu kuachia video ambayo ni ya wewe na
Si watu washtuke, jamani, huyu ni Kapalalai Masai, alafu wanajua na vitu vingine behind the.
hapana. Kwa wao, ila kwa mimi hapana. Kwanza siruhusi. Kwanza hata mrani mwenzako itacheka mimi. Siwezi kufanya mambo hiyo.
Wewe unalisemaje hilo kwa ujumla swala la wasanii ambao mpo kwenye tasnia moja sasa?
Yeah?
Mhm.
Tumeona tumekuwa tukisikia nyingi, hatuwezi kumtaja mmoja mmoja.
Yeah.
Ndugu yangu huyu connection yana, ila mimi na connection bwana, naziona bwana.
Alafu hiyo neno nasikilizaga sana. Mtu eti mimi napita unasoma, mtu anasema eti kama connection nimepata huku basi connection. Sasa najiuliza connection ndo nini? Mimi mpaka nikasemaga na bora hata umesema hapa unaweza kanisaidia na mimi nikajua.
Mswahili atakusaidia leo.
Sasa
Sasa natafuta mtu mwingine anasema kama una connection utapata hiyo. Nafikiria hata connection ni nini?
Connection ni nini?
Ni kitu gani mimi niweze na mimi nataka kuona hicho kitu ni kitu gani? Una connection natafuta nijue hata nini sijui.
mzee, sasa hapa mbele ya kipindi siwezi, wewe tukitoka tutaongea, nitakwambia connection na jinsi ya kuwa na connection ili uweze kuzipata hizo, uweze kuona. Mimi lakini swali langu kubwa ni wewe unashauri nini wasanii ambao ni vioo vya jamii lakini wamekuwa wakitumia picha za, sisemi picha ya utupu lazima mpaka huo umeshaonesha kila kitu, lakini kuna picha nyingine tu ambayo unajua wewe kama msanii unaweza kuja kuwa baba au mama au una wadogo zako, una watu wanakuheshimu wanapokaa wakaona picha uliopiga inaonyesha nusu uchi na kuonyesha. Wewe kama msanii na wewe upo kwenye sanaa na tasnia hii, unaliongeleaje hili swala na unalikemeaje? Ongea hapa wasikie, wajue kwamba Kapalalai leo wewe hili swala unalipenda, ulipendi au unaliongeleaje?
Kwanza swala hilo silipendi moja. Alafu mbili, niwaambie tu kwamba siku zote kama una msanii anaweza kujitambua na msanii anajiamini kwamba kazi yake anayofanya ni nzuri, hamna haja ya kufanya mambo mengine yote. Sawa? Ukiona mtu anatupia pale hajitambui na hajui, yani mimi nasemaga kwanza so nani huyo ndo tunaita ni msanii, so mwanasanaa. Sijui kuna hizo lugha mbili, unajua?
Mhm.
Utofauti wake ukoje msanii?
Kuna msanii afu kuna mwanasanaa. Msanii ni ile imezunguka Kariakoo, umemfisia mtu, umempiga Kiswahili, umechukua hela.
Huyo ndo?
Huyo ni msanii. Alafu mwanasanaa ndio kazi ambayo tunafanya sisi. Sawa, mimi ni mwanasanaa, sio msanii.
Sawa sawa.
Okay.
Manake ndo ile kitu kidogo tu unasema kuna mtu bwana ametufanyia usanii wake hapa akachukua hela hapa.
No, okay.
Unajua eh? Sasa sisi ile hiyo kauli ya msanii hiyo, huyu ni msanii, hapana, mimi sio msanii.
Kwa hiyo
Ila mimi ni mwanasanaa.
wewe unapenda kiki? Unapenda kiki?
Ya sehemu gani?
Unapenda kiki?
Mimi najuaga kiki inapigwa kwa pikipiki tu. Au kipikipiki hivi.
Yaani yaani kufanya yaani unatoa taarifa labda kwenye mitandao ya kijamii ambayo sio ya kweli, lakini yani tu kuwatetemesha watu kwamba watu wajue.
Ah, hiyo kama ile mtoto eti ile mwimba silengi ameimba silengi eti oh ni amekufa, kumbe hajakufa.
Yeah, yes.
Hiyo ndio ilikuwa sika tu kama hiyo.
Yes. Yeah.
Sio silengi.
Ni
Wapenzi mtazamaji uliokuwa nyumbani, ni singeli yanayomaanisha. Kwa hiyo tutakuwa
Hiyo.
yeah,
tunajaribu kurekebisha kwa sababu Kiswahili chake kinasumbua.
Akasema amekufa. Akasema.
Hiyo ni singeli anachomaanisha. Msanii wa singeli ambaye taarifa zake zilivuma kama amefariki, anaitwa Meja Kunta.
amekufa.
Yeah.
Sasa mtu kama ile anasema hiyo ndo kiki.
Yeah.
Yeah, kiki sasa, kiki za namna hiyo.
Sasa
Yaani taarifa kwa sababu, lakini baadaye alikuja kusema ukweli kwamba yeye alikuwa sio yeye aliyosambaza zile taarifa na mama yake lakini kuna watu sasa wanatumia njia hiyo, mtu anafanya vile ili pata tension fulani hivi.
Yes, na aliomba radhi pia.
Wewe hilo unalizungumzia, unapenda kwanza, ndio maana swali langu kauliza, unapenda na ushawahi kufanya?
hiyo sipendi. Sijafanya.
Unasemaje kwa watu wanaofanya?
Ni wajinga.
Kwa nini labda unaweza kusema?
Ni wajinga kwa sababu unafanyaje kitu ambaye inakuwa haina maana mbele. Sawa? Yaani wewe ukitengeneza hiyo kitu ni kwamba kwanza haujiamini kwenye kazi yako. Sawa? Alafu haujitambui. Sasa ukishakuwa hujitambui, wewe sio mwanasanaa tena, wewe ni msanii.
Okay.
Yaani usipojitambua, wewe sio mwanasanaa, wewe ni msanii. Ndio wale wapigaji. Na tasnia imeingiliwa kwa kweli.
Na watu ambao sio wanasanaa.
Sio wanasanaa, wameingia wasanii humu ndani. Hata kwenye hali tu ya kawaida nyinyi mkiangalia Tanzania hapa, wasanii ni wengi kuliko wanasanaa. Na nitoe rai tu kwa serikali yetu. Serikali inaweza ikaita wanasanaa waende labda sehemu.
Mhm.
Sawa? Unajikuta wanasanaa wengi hawaitwi, hawaendi.
Wanaitwa wasanii.
Wanaoenda ni wasanii. Sijui mnanielewa hapa?
Ndio,
Tunakuelewa?
Sasa kila siku hata kama ni mkubwa wa nchi ama ni kiongozi yoyote wa nchi, anaona mbona zile sura ni zile zile tu, tukisema waje mbona wanakuja wale wale.
nimekuelewa.
Mimi nimwambie tu mheshimiwa, wanaokuja ni wasanii, sio wanasanaa, kwa sababu wanaambiana.
Asante Kapalalai.
Okay.
Bwana, tuende kwenye segment nyingine tupate break fupi kidogo. Lakini ujumbe mkubwa ambao mimi naondoka nao sasa hivi kwenye segment hii.
Mm.
Anakuambia hivi bwana Kapalalai, wanaoenda huko kwenye hayo mambo wanaoitwa na waheshimiwa kwa ajili ya kupewa misaada wasanii au wanasanaa, wanaoenda huko wao ni wasanii, sio wanasanaa.
Sio wanasanaa.
Kwa hiyo viongozi mnaoitaita watu kwenye sehemu mbalimbali hizo, muangalie, iteni wanasanaa, sio wasanii.
Mm.
Tutarudi tuongee hapa hapa leo kieleweke. Anaitwa Kapalalai. Bwana, tumerudi tena kama nilivyokuambia awali, bado tuko na Kapalalai na tupo kwenye segment yetu ya mwisho ambayo inakuwa ni segment interesting sana. Hii segment ambayo ataiongelea mgeni wetu, tutataka kujua personal life yake. Tutamuingia kidogo kiundani. Kwa hiyo atatuvumilia na kutujibu maswali mawili matatu. Kwa hiyo tutamuuliza maswali ya ndio au hapana, tunaita Q&A section, lakini pia atatuelezea kiundani personal life yake na kuweza kumjua zaidi. Na naamini sasa hivi utashangaa. Mwana Kapalalai.
Samahani Mswahili, mimi naomba kitu kimoja kabla hujaendelea. Kwa sababu sasa hivi tumeingia, nilikuwa naisubiri segment kwa hudi na uvumba. Mimi usema kweli sijawahi kujua jina la Kapalalai la kwake anaitwa nani. Yaani hicho kitu cha msingi sana kwa kweli, kabla hata sijakisahau.
Ni ndio swali umeniuliza.
Yaani nataka kujua.
Mimi kwa majina ama kwa majina yote sasa niongee ile ile ama sasa niongee kwa
Hii ongea ile ile kwanza.
okay.
Alafu
Kwa jina langu la maukweli ukweli ambaye nimekuta tayari wasasi wameshanipa bila kupendelea wenyewe, na ninaitwa Frank Anthony Bruno Patrick Mwaoga.
Frankie
Naitwa Frank Anthony Bruno Patrick Mwaoga, jina tano.
bwana, kama
Kamata hiyo.
Mswahili umeshika mangapi hapo?
wewe ulikuwa bado unamsubiria Kapalalai, basi huyu bwana anaitwa Frankie Bruno.
Naitwa Frank Frank Bruno.
Mimi ndo niloshika hayo mawili.
Safi.
Mimi nimeshika Frank Anthony.
Bwana, mimi sasa nataka kujua wewe ni Mmasai kweli?
Frank Anthony. Hapana, mimi sio Masai kweli. Mimi asili yangu ni Mbeya.
Haleluya.
Hebu ngoja kwanza. Mimi naomba wewe wakishua, sikiliza.
Haleluya. Mm.
Huyu jamaa naomba hemu arudi katika sasa Katika Frank na Frank.
Tuzungumze na Frenki
Nataka tuzungumze hii segment, nataka tuzungumze na Frank sasa. Hebu aje Frank mzee, kwa sababu tumeshamuona Kapalalai kwa muda mrefu sana. Sasa mimi naomba mtazamaji sasa turudi kwa Frank. Tu focus kwa Frank, sio tena Kapalalai.
Kapalalai.
Okay, asante. Mimi naitwa Frenki Anthony Bruno Patrick Mwaoga. Asili yangu ni mtu wa Mbeya.
Mwanafiale.
Ila sasa Mbeya kuna makabila mengi. Mimi kabila langu ni Mbungu. Wabungu wako Chunya.
Okay.
Ndo sisi tunatokea kule. Ila nimezaliwa Kilimanjaro. Kwa hiyo nimekulia kule, nimesoma huko. Kwa hiyo Mbeya huko kidogo nakwenda tu kusalimia na kurudi, ila wazazi wote wapo Kilimanjaro.
Mimi sasa nashindwa kuelewa. Ubunifu huu wa Kimasai umeutoa.
Wa Kimasai
Yaani unajua hapo nataka kujua. Yaani imeanzia wapi? Umejifunzia wapi na kwa nini ulichagua hii karakta ya Kimasai? Kwa sababu wewe ni Mbeya.
na Umasaini mbali.
Wewe una Umasaini au kwa sababu uliishi Kilimanjaro na kusoma au vipi?
Ukichukulia Kilimanjaro kama Kilimanjaro, labda tuseme kidogo ukipush kidogo kwenda Arusha, kwa sababu Kilimanjaro na Arusha sio mbali. Ila nilipokuwa nasoma nimesoma na Wamasai pia. Kwa hiyo nawajua vizuri yani.
Okay.
Wale Wamasai nawajua vizuri. Na napenda hata kule nilipokuwa tunaishi, kabila ambalo lilikuwa linatawala zaidi ni Wamasai. Okay, kwa hiyo kijiji ambacho nimezaliwa kule, nimeishi na Wamasai pia. Kwa hiyo nikawa nawafahamu vizuri, tumesoma nao. Na moja ambao vitu ambavyo huwa mimi nilikuwa napenda, unaweza ukamchallenge Mmasai kumuuliza shuleni, unaweza kumuuliza kitu tu akajibu kitu kimoja cha ajabu sana afu tukakaukia kucheka. Yaani design yeye yuko sahihi ndo alivyo, lakini sisi kwetu tukawa vichekesho.
The way anavyoongea
Umeona yeye, nikasema ehe, kwa sababu kuna kipindi ilikuwa tumekaa tunamaliza darasa la 7. Sasa wakati mwalimu anasema darasa la 7 mnamaliza ile LOI, unajua LOI ile. Ehe, last nini inaitwa ile.
Last year.
Last LOI hiyo. Kwa hiyo sasa wakati tunamaliza tunajipanga panga kufanya mtihani ile na nini, akasema basi kwenye graduation mnapenda kula nini, mwalimu kaja kuuliza darasa la 7 hapo. Sasa kumbe kuna Mmasai kwa amelala. Akashtuka, na wewe Paulo, alikuwa anaitwa Paulo. Na wewe Paulo anasema tunataka kula mchele. Sasa umeona? Yaani kimemtoka tu, alikuwa amelala akashtuka, tutakula mchele. Sasa watu wote darasa zima yani mbavu hawana. Nikawa najaribu kuangalia matamshi yao na nini, nikakuta kuna kitu fulani hivi wanacho ambacho kwa mtu wa kawaida ukizungumza kama wewe ukiwezea ni yeye kama yeye ukimleta azungumze hutacheka kwa sababu ni Mmasai.
Okay.
Lakini akizungumza mtu mwingine labda Mchaga azungumze Kimasai utacheka kwa sababu kuna vitu ambavyo vinakwenda tofauti.
Atakuwa okay.
Kwa hiyo nilianzia huko.
Mimi Princess pamoja na mtazamaji wangu tunatamani kujua.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano isingekuwa sanaa, ulitaka kuwa nani au ungeweza kufanya kitu gani kingine?
Ndio. Tofauti na sanaa ningependa kuwa ni yani mpaka sasa hivi labda ningekuwa mchezaji mpira mkubwa sana.
We.
Ya sana, yani napiga dandana hatari.
Sasa kupiga dada na kucheza mpira brother.
Hapana, yani wakati nasoma, unajua kila mtu akija kwenye vipindi kama hivi, mtu anasema sanaa ulianza wapi? Nilikuwa kipindi kile nasoma nilikuwa tunaigiza kweli kweli shuleni. Yani mwingine sema mimi nilikuwa naigiza, yani hivyo yani. Lakini mimi kuanza kuigiza yani ile nini tuseme. Nimeanza, mimi nimesoma boarding Moshi Technical. Kwa hiyo pale kuna kipindi cha tunakuwa siku za Jumamosi jioni tunakuwa tuna vipindi kwa ajili ya dini. Yaani kila mwenye zehebu lake anakwenda kwenye bwalo ambalo hapa labda RC pale KKT kule sijui Waislamu huku sijui nini, sawa?
Okay.
Kwa hiyo mimi ni MRC. Kwa hiyo tunakuwa pale tunacheza jiving. Kipindi hiyo tunajua ukishaanza ukiwa unakuwa ukiwa form 1 form 2 unakuwa bado akili yako haijakaa vizuri, eh. Yaani unaogopa ogopa ile nini uelewe. Alafu mbaya zaidi tumesoma boarding tumechanganyikana ile na wadada pia wamo. Kwa hiyo tukiingia kwenye harakati kama zile unakuta na wadada nao wamo na nini. Kwa hiyo kucheza jiving, kurusha mguu, kufanya hivi na nini, lakini lazima ufanye kwa sababu ndio dini yako pia inaruhusu. Kwa hiyo maigizo tunafanya, tunaimba kwaya, tunajiandaa kwa ajili ya misa kesho na vitu kama hivyo tunapanga panga. Niliingia pale nikaanza kufanya hivyo vitu na wenzangu.
Kwa sababu walikuwa wananivutia, wanaigiza pale na nini. Kwa hiyo naingia na mimi wakanipa sini, nikaa nacheza, watu wanafurahi. Nilijikuta tu sini moja siku hiyo, yani sijui, yani labda nikwambie tu sini yangu ya kwanza kuicheza mimi sijawahi kuigiza. Ndo naigiza, nika jamaa wangu tu mmoja anaitwa Steven Mkwembe namkumbuka, ndo alikuwa bonge la mchekeshaji yani skuli kwetu. Au sio? Yani mpaka sasa hivi naaminigi. Sasa hivi nikiwaambia, nikiuliza unafanya shughuli gani, ananiambia sasa hivi ni doctor eti wa ng'ombe wa mifugo. Mpaka nashangaaga, imetokea wapi wewe doctor wa mifugo na mchekeshaji? Ndio ameniinspire mimi mpaka kuingia kwenye hiyo. Kwa hiyo alinipaga tu sini moja akaniambia bana, chukua, kuna kitu fulani kitafichwa mahali fulani. Wewe ukipita pale kichukue kile kitu afu kakifiche sehemu nyingine. Hivyo tu. Yaani sini tu hiyo, watu wamejaa wengi, wanafunzi wengi wanaangalia. Nikapita tu pale nikafanya hicho kitu nilichoambiwa, afu mimi nikapita nikaenda huku nyuma watu wakacheka sana, yani jamaa ananiambia ah, umefanya vitu vizuri. Sasa nikauliza kwani nimefanya kitu gani? Si mmeniambia tu nichukue pale niweke pale niende. Umeona? Akaniambia yaani watu wamefurahi sana ulichofanya, sijui hata tokea siku zile sasa. Naenda mazoezini jioni kwenye mpira, nikitoka manake hiyo mkishaenda mazoezini mnarudi mnaoga mnakula, afu ndo mnaingia kwenye hiyo mambo ya nini. Kwa hiyo kila Jumamosi tunafanya hivi. Kwa hiyo ikawa imeingia damu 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 kwenye mpira bwana, wakaja wakanitenguaga mguu.
Okay.
Mpira uko unacheza namba ngapi?
Umeona? Mimi bwana, mimi ni full back bwanangu, mkoba.
Sasa kutoka fullback mpaka kuwa msanii wa comedian mkubwa.
Mpaka
Ndio.
Mzee ume nani?
Umeona eh?
Umejaribu kufanya vitu sana vya kawaida.
Yeah.
Lakini tumejua historia yako. Mimi ni shari, unajua mimi naye tunafahamiana kwa nimekuwa nikufuatilia, najua tulikuwasiliana na nini.
Ndio.
Na ni moja kati ya watu ambao natamani kuja kufanya nao kazi.
Sawa.
Kwenye kupita kwenye mitandao ya kijamii nimegundua pia unafanya shughuli za UMC kwenye mashughuli tofauti tofauti, kwa sababu hii segment tunaongelea personal life sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni kweli unafanya shughuli za UMC.
Nafanya sana yani nafanya mpaka basi yani.
Na unawezaje kutumia hivi vitu viwili kwa wakati mmoja? Yani kuwa wakati huo ni msanii na bado ukawa unafanya kazi za UMC.
Kazi ya mwanasanaa ambayo naifanya mimi na UMC havijatofautiana kwa sababu unapofanya sanaa na unapokwenda kufanya UMC ile pia ni sanaa unafanya pale. Sawa? Kuna kitu wanaita choreography.
Choreography.
Kwa kinyewe mnavyojua, sawa? Unafanya choreography pale jukwaani saa zile, ama ukicheza michezo ya kuigiza jukwaani, unachokwenda kukipresent pia kwa watu ambao wanakuangalia kwenye shughuli yao, labda ndio unaenda kufanya kazi ya MC, ndio kile kile ambacho ulikuwa unakifanya pale. Cha msingi tu huku kuna waheshimiwa, labda watu wazazi na nini, kuna lugha lazima utakuwa unazitumia, sawa? Lazima utakwenda taratibu ili wakuelewe. Huku kwenye ikiwa jukwaani unafanya sanaa pia kuna lugha zake ambazo pia unatakiwa uzitumie. Sawa? Kwa hiyo ni ile ile sanaa ile ile pale ni sanaa inatumika. Ndio maana ukiangalia, ukichunguza mtu ambaye anafanya UMC, yaani angalia tu ukuta ni msanii.
Na mimi hapo hapo ndo swali langu nataka kuuliza. Ni kwa nini naweza nikasema asilimia 90 ya wasanii wa maigizo sasa hivi wengi wanakimbilia kwenye UMC? Ni kwamba UMC unalipa sana au yani kuna kitu gani, yani kuna kitu gani behind hapo?
Okay. Kwanza niseme kwa sababu gani watu wana sanaa wengi wanaingia kwenye issue hii ya UMC. Ukishaweza kuzungumza mbele ya kamera kama hivi bila kigugumizi, ukishaweza kuzungumza mbele ya watu bila kigugumizi, wewe unapewa ratiba tu na unafuata, unaweza kufanya. Kwa hiyo watu wengi wanajiaminisha hivyo kwamba naweza kufanya, naweza kufanya, naweza kufanya. Sasa wengi wanafanya hivi lakini hawagundui pia kama kuna vichangamoto fulani hivi. Lazima uwe una vitu vyako binafsi ambavyo ukisimama watu watapenda. Umeona? Ehe, ukisimama watu watapenda, ukisimama watu kuna vitu fulani hivi wewe utakuwa navyo. Sio kwamba unasimama tu, kila mtu anaweza, hata mtu mwingine anaweza akaja tu akasema bana, mimi msanii bwana, ana ratiba, ratiba yangu bwana, mimi naendaga hivi na hivi na hivi, au unapewa ratiba na wanakamati wenyewe wameshaitengeneza wao, wanataka ufuate vile inavyokwenda. Sasa bila kuangalia, ukifuata ratiba ya wanakamati ambao wametaka uende nayo, kama hutaweka njonjo zako watu wakapenda, hakunaga ratiba mwanakamati inaendaga sawa.
Lakini mimi nachotaka kusema wasanii hao ambao alichouliza huyu akishua, wasanii, kwa nini wasanii wengi wanakimbilia kwenye UMC?
Kuna.
Ni mimi hapa jibu langu mimi, unaweza kuwa na mtazamo wako bwana Kamanda, lakini mimi neno langu na jibu langu ni njaa.
Wasanii wengi wa maigizo Tanzania bado kuna njaa, yani hawana kipaji cha kutosha. Yani shughuli yake anayoifanya ya sanaa haimtoshi, kwa lazima atafute kitu kingine.
Mm.
Na kama unavyosema Bwana Kapalai, kwa sababu ulishaweza kusimama mbele ya kamera ukaongea bila kigugumizi, kwa hiyo unadhani unaweza pia kusimama pale mbele ya watu.
Mm. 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 Mbele kupresent.
Lakini kuna vitu kama ulivyoongea hapo, kuna vitu vya kuzingatia unapokuwa MC. Ni vitu gani unatakiwa ufanye, maneno gani unatakiwa uongee kwenye sherehe ya namna hii ya watu wa dini, kuna sherehe ya watu namna hii.
Ndio. Vitu gani ya? Inatakiwa
Lakini wasanii wengi hawazingatii, ila ni njaa inakupa. Yaani mtu unaendeshwa na mfuko, yaani mfuko uko mtupu.
Utakuta tu mtu anakuambia yule si msanii, atuendeshe bana shughuli yetu. Na naweza.
Na wewe kwa sababu ushatangaziwa pesa.
Umeona? Na umeshatangaziwa hela na ni hela ya masaa mangapi? Masaa 4.
Sasa hiyo hai kwa wale watu ambao sasa ni ma MC by professional.
Mm. Mara nyingi huwa kuna tuseme ni vikundi vinaitwa vya, kama sisi wasanii tulivyokuwa na vikundi vya nini zile nini wanaita vyama.
Vyama.
Yeah.
Na ma MC pia tuna vyama vyetu. Umeona? Kwa hiyo kama utakuwa haupo kwenye chama hautaeleweka.
Okay.
Ndio unaweza ukafanya kazi mbili tatu kwa njia zako tu. Ndio maana sasa ume kazi kubwa ya kufanya, mtu mwingine anasema sisi bwana mtu huyu anafanya kazi kwa kiasi hichi, ngoja tumchukue fulani bana. Unaenda tu kuharibu kazi professional wa watu kwa sababu umetajiwa hicho kiasi na ulikuwa hujategemea kama utakipata kesho.
Na Bwana Kapalalai hapo hapo. Wa ma MC wengi wa namna hiyo wamekuwa wakiweka bei. Unajua, kwa sababu wewe tayari tumeshakuona kwenye TV, umebahatika kukuona kwenye Siri za Familia, umecheza movie tofauti tofauti, kwenye comedy kama Kilimani nimesha kukuona.
Ndio. Ndio.
Lakini mtu anatumia kutokana na ule muonekano wake na kufahamika pale, basi bei atakayokutajia, bwana mimi na kirusi changu ndugu yangu, mimi na kirusi Swahilini pale nataka niwakomeshe mtaani kwangu. Kwa hiyo ndugu yangu njoo nionekane na mimi kidogo mtu fulani nimemchukua mtu na jina.
Mm.
Hela atakao nibabua mzee hapo. Mpaka sasa kwa hiyo baadaye hawa kina Kapalalai wote ndo hawa hawa.
Ole.
Kwa hiyo wale watu kwa upande mwingine wanawaharibia pia nyie ambao ndo kazi yenu rasmi.
Ndio kazi yetu yes.
Sasa mtu anakuja pale kama vile, kwa sababu kuna special appearance. Kama kweli mtu unataka mtu aje kufanya hivyo, mchukue aje kama mgeni mwaliko tu.
Ndio.
Lakini mtu anataka, unajua kama sisi mtaani tuna mtindo wa kukomeshana. Tena Uswahilini kwetu sisi wakina mama nasikia nataka nimlete kwa mfano hawa wadada ambao wa mjini wamekuwa ma MC, labda kama kuna kitchen party sijui kuna ngoma, nataka MC awe fulani.
Mm. Ndio.
Lakini yule MC akija na babua hela kubwa.
Anababua hela kubwa afu kazi hamna alofanya.
Kazi hamna. Kwa hiyo sasa ile inakuharibieni hata nyinyi ambao sasa ndio kazi yenu, ambao labda mna kiwango chenu maalum, kwa sababu naamini mna viwango vyenu, labda sherehe fulani hivi na hivi na hivi.
Mm. Ya.
Kwa hiyo wanaharibu na ni jambo ambalo mamlaka fulani au vyama vyenu pia vya UMC inabidi viangalie. Kuna watu hawana maadili ya UMC.
Ni kweli.
Mtu kwa sababu anajua kuongea sana tu, basi akipewa mic kufika pale ndio unakuta ile shughuli imeenda mpaka ngoma saa 8 watu hamjakula.
Basi ndio inakuwa shida. Umeona shughuli?
Si bwana?
Wakati watu wanaenda pale mpunga.
Kaka, mimi kwanza mimi kujalika kwenye harusi bwana ndugu yangu, lazima mimi ninachokuja kufuata pale mpunga. Sijui umeelewa bwana. Hicho ndo cha msingi. Watu tumechanga kwa sababu gani?
Kweli.
Mimi mchango wangu nimetoa pale nje kuangalia una sio kufanikisha harusi, kula
Ili kufanikisha harusi
Alafu sasa kula mimi we angaliaga kitu kimoja.
lazima na vyombo.
tena.
Hata kama mtu kaja, yani huwezi kudhanishia. Mtu kapiga suti safi, lakini kwenye swala la kugawana chakula, weka nyama, ongeza. Hivi kwa nini zile inakuaga hivyo?
Alafu sasa
Yaani mtu wa heshima kabisa, lakini kwa nyama embo ongeza hapo. Inakuagaje sijui ile.
alafu kuna swala lile ambalo mimi silielewi.
Mm.
Watu sisi tuchazoeleka sisi. Mimi bwana nikienda kwenye sherehe nimekula kikuku changu kimebaki.
Mm.
Kulia kushoto hamna, chukua tishu yangu kunja.
Unakipuja mfukoni.
Na nacho nyumbani nitasonga ugali nitakula.
Ah, si cha kwako kile, si umelipia?
Si cha kwangu. Sasa kuna wale ambao kule sasa chakula kilipo anaenda kufuata tena nyingine.
Mm. Mm.
Sasa na nyie ma MC mwa mnasema bwana.
Ah.
Bwana Princess Diana chakula ulichochukua kinatosha, usirudie tena.
Sasa hapo sasa itakuwa udhalilishaji.
Hamna, sisi kule uoga tunasema tu kama watu hawajatosheka basi kipo kingine unaweza kuongeza. Sasa kule wakati unakwenda kuongeza unaweza kufanya mambo yako kwa sababu watu hatukuoni bwana.
Mpenzi mtazamaji, kama ulivyojionea, tumekuwa na Bwana Kapalalai muda mwingi, ameongea mambo mengi, ametueleza vitu vingi. Lakini sasa tunafika katika ule wakati ambao mara nyingi kwa wageni wetu unakuwaga changamoto, kwa sababu jibu ni ndio au hapana.
Au hapana.
Na mimi kama kawaida yangu Mswahili, maana maswali yangu mimi saa nyingine naweza kufanya kanuna, namwachia mtoto wa kifalme afanye mambo yake. Kwa hiyo mtoto wa kifalme, hebu mpe maswali. Bwana Kapalalai, sisi hapa tunakuwa na utaratibu wa maswali yetu. Huyu binti atakuuliza matano na mimi nitakuuliza matano, ambayo hayo maswali tunachotaka wewe cha kufanya ni kujibu ndio au hapana.
Ndio. Matano matano 10. Mbona mengi sana?
Ehe. Mepesi kwa sababu jibu ni ndio hapa na maswali ni mafupi tu.
Jibu ni ndio au hapana?
Okay.
Wakati tunaelekea elekea ukingoni. Kwa hiyo wakishua. Haya bwana, wakati wako ndo huu bwana Kapalalai, tumsikie anasemaje, ana yapi ya kusema.
La kusisitiza, jamani, jibu ni ndio au hapana. Yes or no. Hatuhitaji maelezo, hatutaki kujitetea, hatuhitaji ujazie jazie nyama. Kapalalai, umewahi kulala njaa?
Ndio. Ndio.
Okay. Umewahi kulala njaa?
Ndio.
Masai lazima njaa alale.
Unaweza kuongea fluent English?
Eh?
Fluent English, yani unaweza kuongea English ingine, yani ile kutema yai.
Kiingereza cha kumiminika, yani si Waswahili tunasema
Hapana. No.
yeye
Sitaki mambo hayo.
lugha akili kweli bwana, lugha hii imekuja na meli kaka.
Sio ya kwetu. Hiyo ya wasuku sitakagi.
Yani ni kwamba hutaki kujifunza, ni ngumu sana au ni
Sipendi tu.
Kiswahili kinatosha.
Hii moja inatosha.
Sawa.
okay, unaweza kurudiana na ex wako?
Hapana. No.
Kwa jamani. Yani hutaki kabisa, ni kwamba
Tukitoka tumetoka.
umeshawahi kudaiwa kodi afu mfukoni hauna pesa?
Ndio.
Hivi mzee, hivi inakuwaje? Mimi naomba jamani hii tuvunje. Yaani inakuwa mimi nisha kunikuta, yani unakuta mzigo umetoka kulipa kwa mfano ada ya dogo jana. Leo ndo imeingia, afu mwenye nyumba, kuna wenye nyumba baba anakiamsha.
Niwaambie tu kwamba mambo huwaga yanachanganyikanaga.
Wewe situation yako ulikwepaje hiyo? Hiyo.
Hakuna kukwepa, unaingia tu miguu yote kwa sababu huwezi kukwepa brother, ndo mwenye nyumba yuko hapo na wewe una hata teni. Kwa hiyo lazima tu mwambie bana
Sawa, nilitaka tu kujua tuliweke hilo wazi.
Kapalalai, unakula ugoro?
Hapana.
Kwa kweli Masai wa Njiro.
Masai gani hali ugoro jamani?
Mimi kwa upande wangu nakuwa nimemaliza hiyo segment yangu mimi hapa ya maswali yangu. Naona Kapalalai alikuwa amejiandaa kabisa, yani kwa kunijibu ile short and clear.
Vyuma kwa vyuma.
Yeah.
Mzee uko vizuri. Mzee tuongee kwangu bwana. Tumalizie na maswali yangu matano. Wewe unasemaje? Mimi maswali yangu mepesi tu nitakuuliza haraka haraka.
Sawa.
Yaani hivi bwana Masai wewe, hapa mara kwanza wakati Diana nakuuliza hapa ulisema hizi kwa sababu mama anazisafisha nyumbani vizuri.
Ndio, ndio.
Ushakuchepuka?
Hapana.
Ah.
Hapana.
Na hicho kitu huwezi kufanya.
Siwezi, mwenye mchepuka aliochepushisha na mimi aseme live.
Tutaipost hiyo picha alafu nanili mimi watu wanifuate DM wakiwa na evidence.
Kwa jamani tumesema haya maswali tunayarekodi vizuri. Huyu bwana Princess wakija DM huko ulete tuone.
Kabisa. Tutamwita take two.
Bwana anasema ye hajawahi kuchepuka.
Kuchepuka.
Mzee kama wewe hujawahi kuchepuka. Mimi nataka nikuulize pati nyingine. Ushawahi kuwa na mahusiano na mwanamke ambaye amekuzidi umri?
Hapana.
Mzee tunarekodi ujue haya maswali.
Kapalalai, Mungu anakuona.
Mtu yangu ni ndogo ndogo.
Okay.
Je, unaweza kuoa mwanamke aliyekuzidi umri? Kwa hiyo swali hilo hilo.
Hapana. Hapana.
Kwa nini mapenzi si upofu bwana?
Hapana. Wewe alo nipige vibao.
Hapa.
Kwenda sitaki.
Sasa mimi nataka nikuulize swali lingine, unijibu ndio au hapana. Umeshawahi kudokoa mboga au chakula jikoni? Yaani labda ukapita jikoni mama anapika au nini ukaona koja
Nyama ikakuvutia.
Niliwaigi hiyo moja.
Ndio au hapana?
Ndio, ndio. Hiyo moja niliwaigi bwana. Nyama, we nyama, ukipitia nyama unadokoa tu. Kwani nini bwana?
Hii swali langu lingapi? La tatu hilo eh? Sasa swali langu lingine la nne kwa sababu tupo nje ya muda kidogo. Nataka uniambie, umewahi kupigwa na mpenzi wako kwenye mahusiano yako akakupiga?
Hapana.
Usilete kwa sababu wewe Masai una sime, Hujawahi kupigwa?
We, hapana. Hapana, hapana, haiwezekani, haiwezekani.
Au tukizima kamera hapo utaniambia kama wewe.
Haijatoi kutokea. Hapana.
Bwana, mimi swali langu la mwisho nataka kujua na la kizushi na la ubea. Je, umeshawahi kunani? Kukopa afu ukimwona mwenye deni yule?
Ndio.
Hiyo
Ndio.
mimi nakumbuka kuna jamaa yetu mmoja kule Uswahilini kwetu, yeye alikopa kwenye hii mitandao ya simu hii. Sasa alikuwa akikutana na gari lile, unajua wale jamaa kuja kutembea kwa ajili ya watu wanasajili line sio nini. Akiona gari lile lile mtandao husika anakimbia.
Akimi.
Anakula kwatu.
Ambia mjomba wale haje kukamata.
Na wala hawajui kama umekopa.
Bwana, sisi tulikuwa na maswali yetu hayo 10, mimi nilikuwa na maswali yangu matano Mswahili, na mtoto kutoka familia ya kifalme naye alikuwa na maswali yake matano Kwa ndugu yetu Bwana Frenki au maarufu kama Kapalalai, msanii wa comedian Tanzania ambaye tulikuwa naye leo kwenye Tuongee.
Kapalala.
Tumeongea vitu vingi, tumefahamu vitu vingi, tumejua kwamba yeye ukiacha usanii bado pia ni MC katika mashughuli tofauti tofauti. Kapalalai, wakati tunamalizia kwa haraka haraka, labda ungetuambia watu wakitaka kukutafuta, kukupata, wanakupata wapi kwenye mitandao ya kijamii huku ulisema upo, unatumia hendo zako ni zipi kwenye mitandao ya kijamii?
Kipindi ya nyuma kidogo nilikuwa natumia MC Kapalalai kwenye kila social hiyo media. Lakini watu wana haki. Mna haki, yani watu wamehaki mpaka ya Masai.
Hawajaogopa sime watu.
Yani nashangaa watu sijui wana namna gani. Wamehaki. Nimetoka pale sasa hivi naitwa MC Masai underscore kwenye Instagram.
MC Instagram MC underscore yeah.
MC Masai underscore unanipata. Ila hiyo Facebook pia andika tu MC Masai. YouTube pia andika MC Masai utapata. Kama kutakuwa kuna ingine mabadiliko basi tutaapiana kule kule. Lakini sasa hivi natumia MC Masai ndio yenyewe hiyo. MC Masai underscore Instagram, MC Masai kwenye Facebook pamoja na YouTube.
Okay.
Namba ya simu naruhusiwa kutaja hapo? Ya kazi.
Namba ya simu mzee, watakutafuta binafsi bwana.
07
Kwa sababu
Ni ya kazi.
Wakutafuta binafsi mama Yoyo anaweza akaleta
Hapana, haina shida.
mama Yoyo.
Hii si ya kazi na yeye kwangu namba yangu naweza kutaja tu, haina tatizo.
Okay.
Lakini
Unaweza kutaja. Basi kama yeye hamna shida unaweza ukataja.
Okay.
haruhusiwi kubipwi, usibipwe. Unapiga unasema shida yako, tunaendelea.
Unapiga. Na hiyo ni kwa kazi tu.
Ni kazi tu.
Jamani mwelewe namba hii anayotoa Bwana Frank hapa ni kwa ajili ya kazi.
Kwa ajili ya kazi.
Ni kazi tu.
Ukihitaji shughuli za UMC, usanii na nini, au kama una shida ya shughuli zake za uigizaji, kwa hiyo unaweza kumpigia kwa sababu mama Yoyo mwenyewe ana simu huko.
UMC. Kwa hiyo msibipwi kama alivyosema huyu, nikutajieni tu. Hii ukipiga unanipata moja kwa moja. Alafu nikumbushe tu kabla tujasema namba. Unajua mtu mwingine anaweza akasema hivi, simuona namba iko mtu mbili, iko MC Masai hapa, alafu ipo Frank.
Frank,
Sawa? Kwa hiyo unatakaje? Mimi ninaye kwa wateja wangu nasemaga unataka nikujeje? Sawa? Kama unataka nipige full suit, basi tunapiga full suit, tunakuja kama anakuja kama Frank.
Ndio. Frank, sawa.
Ukitaka nikuje kama Masai, basi tunakuja hivi na kufanyia shughuli yako inaenda vizuri tu zaidi.
Sawa sawa.
Andika 0718 22 89 72.
Na kwa Frank anaitamkaje hiyo namba?
Kwa Frank anaitamka 0718 22 89 72.
Ndio.
Hiyo hiyo pia inatumika WhatsApp. Kwa hiyo ni cheki alafu twende sawa kikazi zaidi.
Jamani, huyo ndo Kapalalai, huyo ndo Frenki tulikuwa naye katika Tuongee siku ya leo. Tumepiga naye story nyingi sana na vitu vingi sana mmeweza kuvifahamu, kumjua vizuri Frenki, kumjua vizuri Kapalalai pamoja na shughuli zake anazozifanya. Studio tulikuwa mimi na Mswahili kama kawaida, tulikuwa tumekinzana kwenye baadhi ya mambo, lakini mwisho wa siku tukaelewana. Na mi nafikiri mwisho wa Tuongee leo tunapata Tuongee nyingine kesho, na tunakuwa na
Afu wewe ufanye uje Uswahilini kule.
Uswahilini naogopa watanikaba man. Yeah, watanikaba, lakini ngoja nikishakuwa niko tayari nimejizatiti nitakuja Uswahilini, lakini sio sasa hivi. Unaweza ukanifollow pia kwenye page yangu ya Instagram kupata update zote za Tuongee, natumia Diana D Princess.
Bwana Waswahili wanakwambiaje? Ukiongea sana wakati una hasira, sawa sawa na mlevi akiwa anahubiri. Yaani hamna atakaye kusikiliza. Kwanza utaongea utumbo. Bwana, tusahau wanaotufanya tung'ae hapa na kusimamia show nzima hii ya Tuongee. Bwana, bila kumsahau producer wangu bwana pale nyuma ya kamera Felix Mandai, mtaalamu.
Kirikou!
Kilikuu unamuita Kilikuu. Vile vile bila kumsahau Musa Mito Mingi bwana. Jamaa huyu ndo nafanya pale nyuma tung'ae kama unavyoniona hapa tunang'aa na nini. Mzee wa sound pale, bila kukusahau ndugu yangu bwana Heli Mfulu, wenyewe Mfulu Production. Hawa ndio moja kati ya timu ambayo iko nyuma inatufanikisha sisi kuweza kung'aa na kupenda. Kama kawaida sina shida ya kujitambulisha sana. Mswahili ile analindwa na mavazi. Mimi kwetu Uswazi, na Uswahilini ndio kwetu. Sema si Waswahili wastaarabu bwana. Ukitaka kunitafuta huko Instagram natumia bwana kwa jina, napatikana hendo yangu ya Instagram jina la Baba underscore Ryan. Baba Ryan. Sisi wazazi bwana ndo tunajitambulisha kwa hiyo. Twitter hivyo hivyo Baba Ryan, Facebook Baba Ryan, Snapchat Baba Ryan. Wewe usipate tabu. Hii kama kawaida, hii ndo Tuongee. Mpaka wakati mwingine. Stay safe, usiache kuangalia Tuongee. Tufollow katika mitandao ya kijamii.
Na ukumbuke kunawa mikono.
Tunayo mikono jamani, corona bado ipo. Mikono tunawe na sanitizer. Shike shike mikono, tusibusiane.